Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waandishi na watazamaji wa chaneli zetu mbalimbali za Kiislamu, tunayo budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kutukutanisha hapa mbele yenu. Mimi ni Mwaipopo, ni mhubiri wa dini ya Kiislamu, wengi mnanifahamu. Kwanza nianze kuwatambulisha wahubiri wetu au mashehe. Tunaposema wahubiri na mashehe ni nafasi mbili zinakaribiana, lakini zinakuwa na utofauti kidogo. Shekhe ni mtu mwenye heshima kubwa, shekhe ni mjuzi wa dini anayeweza akatoa fatwa, na shekhe ni mtu mwenye umri. Sasa sijui kama mashehe nitakuwa sawa sawa. Kwanza naanza na mkono wangu wa kulia, nina shekhe na mhubiri ndugu yangu maarufu kwa jina la Mbogo. Huyu bwana ni mtaalamu wa Biblia na Qur'an. Hapa ninaye Shekhe Yusufu Diwani. Huyu bwana ni shekhe, ni mwana wa chuoni, sina wasiwasi naye na dunia haina wasiwasi naye, na Mungu ndio anayejua, kwa sababu elimu alionayo Mwenyezi Mungu kamjalia. Huyu ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu na ni bingwa wa Qur'an. Utakavyokuja ndivyo utakavyomkuta, ngoma utakavyoipiga ndivyo atakavyoicheza. Kwa hiyo sina wasiwasi naye. Yaani onyesha wachezaji siku ya debate itakayofanyika tarehe 18 ya mwezi wa kwanza au Januari. Debate hiyo ambayo wameipa kichwa Wakristo wamechagua wao, wana mashaka na Qur'an. Wana mashaka na Qur'an kwamba je, Qur'an ni kitabu cha Mungu au sio cha Mungu, au Qur'an ina mapungufu au haina mapungufu. Hii ndio itakuwa mada yetu kubwa. Na mada ya pili wamechagua mashehe, sijui kama mlipata habari hiyo, wanasema kuzungumzia Ukristo, wao wanasema ni dini ya Mungu. Kwa hiyo nalo hili litakuwemo. Je, ni dini ya Mungu au sio dini ya Mungu? Napenda mnielewe watazamaji. Mimi ni mhubiri, mimi sio bingwa wa lugha ya Kiarabu. Najua huwa napenda kuwa muwazi. Mimi nimesilimu, nimeingia katika Uislamu au mashehe wamenipokea. Kwa hiyo tukubali tusikubali, ni lazima niwe chini nipewe maelekezo ya dini, kwa sababu Qur'an ni kitabu kipana sana, kipana mno, na hakisomwi kwa lugha ya Kiswahili, kina lugha yake. Sasa wataalamu wa lugha ndio hawa wanaanza kuwaonyesha. Kwa hiyo kina Daniel Mwankemwa, mzee wangu Simba Ulanga, na wafuasi wenu na wahubiri wenu, mjiandae kabisa, mjue kwamba watu wanaokuja kwenye debate hii sio mabubusa, sio mabubusa wala sio vilaza, ni wana wa chuoni, ni wana wa chuoni. Kuna mmoja alinitumia clip, oh, kwa nini Mwaipopo umewalika au usije wewe peke yako? Uliwahi kuona kuna mpira unachezwa na namba moja tu? Mpira uchezwa na namba moja tu. Una namba moja mpaka 11. Huku mkono wangu wa kushoto huyu shekhe atakuja ajitambulishe kwa jina na wasifu wake, lakini natoa introduction yake kidogo. Huyu bwana ni mwana wa chuoni, ni shekhe, ni kijana mnapomwona. Sababu watu wengine wafikiri tukisema mwana chuoni au na midevu mikubwa awe mzee. Ni mwana wa chuoni kijana, kakulia nyumba ya dini, ni mtaalamu wa lugha ya Kiarabu, ni bingwa. Tutakuwa naye kwenye debate. Kwa hiyo Waislamu, hii debate si ya mchezo, ni debate ya kitaalamu ya kielimu kweli, sio ya kutafuta umaarufu. Debate hii ni ya kielimu. Huku mwisho wa kiti wa mkono wangu kwenye kiti chekundu, huyu bwana ni shekhe. Huyu bwana ni shekhe na ni mwana wa chuoni na ni mwalimu wa walimu. Huyu bwana amesoma Misri, University ya Misri, ambapo wanaishi watu wa rangi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Misri inajulikana kihistoria, ni nchi ya kihistoria katika taaluma zote. Hata huo Ukristo, Yesu hakukamilika mpaka alitajwa Misri katika Biblia. Huyu bwana amegraduation Misri miaka 7 amesoma, 7 years anasoma, na amespecialize kwenye lugha ya Kiarabu. Kuna watu wapo nje ya Uislamu wanasema wao walikuwa ni Waislamu, wakaacha Uislamu wakaangalia Qur'ani na makosa, wakaja katika Ukristo. Sasa mimi niliyesilimu nikawa najiuliza, hivi kweli hili lipo? Hao wanaviona wakaniambia hakuna, mlete anayesema Qur'ani na makosa. Bahati nzuri amefika mhubiri mwingine anaitwa Abubakar Kada. Huyu bwana ni bingwa wa historia za dini zote. Kwa hiyo msije mkafikiri debate hii inaitwa kuja kuzungumza tu. Hii ni debate ya kielimu itakayofanyika tarehe 18 ya Januari mwezi wa kwanza.
Mwaka 2025. Kwenye tutafanyia wapi? Hoteli ya Starlight Hotel. Hoteli ya Starlight ni hoteli maarufu, ipo Mnazi Mmoja, unakuja Peacock, unakuja Starlight. Kwa wale ambao mpajui, mnaweza mkashukia kwenye soko la Kisutu. Ukishuka tu soko la Kisutu, uliza hoteli ya Starlight Hotel iko wapi. Tunaanza debate yetu saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Mgeni wa heshima wa dialogue hii atakuwa ni Sheikh Nurudini Kishki. Huyu ni mwana wa chuoni. Kwa hiyo hatuna mashaka.
Kum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Sallallahu alayhi.
Ndugu zangu, tunapenda kuwapa taarifa ya debate kubwa kabisa ambayo inatarajiwa kufanyika mnamo tarehe 18 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025 itakayofanyika katika ukumbi wa Starlight Mnazi Mmoja kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 la asri insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dibeti hii itakuwa na mada mbili kuu. Mada ya kwanza, je, Qur'ani ina makosa? Wapo wachungaji ambao wao wamesoma athar ya Mama Aisha pindi ambapo alipoulizwa, je, katika Qur'ani kuna lahan? Hii lahan wao wakaifasiri vile wanavyofahamu wao kwa akili zao, kisha wakasema Qur'ani ina makosa. Sasa sisi kama Waislamu insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuwabainishia wachungaji dhahiri kabisa ya kwamba Qur'ani haina kosa hata moja, wala haina dalili ya uwepo wa kosa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tutawathibitishia vipi? Hasa kwa wao, hali ya kuwa wao wanasema wanaifahamu vizuri lugha ya Kiarabu. Tunataka tuwaonyeshe jamii na umma na dunia kwa ujumla ipate kubaini ya kwamba wachungaji hawa ambao wanaosema wanafahamu vizuri Kiarabu, tutapata kuwafahamu ya kwamba hakuna wanachokifahamu.
Kama mlivyoweza kusikia kupitia mashehe kwamba jukumu ambalo lipo mbele yetu ni kwenda kuonyesha ukweli wa maneno ya Qur'ani, maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawaalika Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliokuwa pembezoni mwa mji wa Dar es Salaam na mikoa mingine, na hatimaye wale ambao watakuwa live katika mitandao yetu mbalimbali hapa, channel mbalimbali zitahusika katika kurusha matukio hayo. Lakini jambo muhimu ni kwamba Waislamu ambao wana uwezo pia kuwezesha jambo hili, kwa sababu hakuna jambo ambalo linaweza kufanyika bila kuwa na gharama. Kwa hiyo kuna namba imetangazwa hapo. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wapenzi wale wa mihadhara, wapenzi wa Mwenyezi Mungu ambao wako tayari kutoa mali zao kwa kuhakikisha kwamba Uislamu unatangazwa, Qur'ani inawekwa katika mustawa unaokubalika, ili wale wasiokuwa Waislamu waweze kubaini ukweli katika yale ambayo yanadaiwa kwamba Qur'ani na makosa. Kwa hiyo tunao wanavyuoni wakubwa, wabobezi katika mambo ya lugha, yani watu wa Qur'ani watakuwepo. Kwa inshallah tunaomba tuweze kuhudhuria tarehe 18 mwezi huu wa Januari. Lakini pia tunaomba watu waone umuhimu wa elimu hii ya dini kupitia kile ambacho kitawasilishwa katika ukumbi wa Starlight pale Mnazi Mmoja tarehe 18.
Labda niseme kitu kimoja tu. Mihadhara hii imeanzishwa tangia miaka ya 80 na marehemu Ngariba, Kawemba, Musa Fundi. Baadaye mihadhara hii ikapata kizazi kipya kingine wakati wa kina Alimalidi, wakina Mazinge, wakina Riko na wahadhiri wengine. Baadaye mihadhara ikaenda mpaka wakati wa Hidima Dawa tulisalimia, wakati wa Magezi, Shabani Maranda na wahadhiri wengine ambao wamefanya kazi kubwa sana ya dawa. Lakini katikati hapa kidogo tulikuwa hatuendi vizuri, kwa maana kwamba ni kama dawa ilisahaulika. Lakini kwa hili mimi ni walaumu Waislamu wenyewe kwamba hii mihadhara ina gharama, na nyie ni mashahidi. Unapotangaza mkutano mkubwa lazima uwe na pesa kwa ulimwengu ulipofikia hivi sasa. Waandishi wa habari mpo, nyie ni mashahidi kwamba huwezi kufanya jambo lolote kwa ulimwengu huu bila pesa.
Lakini Waislamu wengi wamekuwa wakiwalaumu wahadhiri, wakiwalaumu mashehe. Mbona mashehe mmeacha jukumu lenu? Sasa mashehe wameamua kurudi uwanjani kufanya ile kazi ambayo mlikuwa mnawalaumu siku nyingi. Wamerejea. Kwa hiyo mna jukumu sasa, nyinyi wawezeshaji ambao Mwenyezi Mungu amekujalieni uwezo, sasa hivi mtuwezeshe ili kazi hii ifanyike. Mimi sidhani kama kuna Muislamu anapenda kuona Qur'ani inakanyagwa.
Yamesemwa mengi na mashehe na viongozi tulioko hapa. Jambo kubwa ni kuwatangazia Waislamu wote debate kubwa ambayo inatarajiwa kufanywa insha Allah tarehe 18 mwezi huu wa kwanza katika ukumbi wa Starlight. Na huu utakuwa ni mjadala wa aina yake, kwa sababu ni mjadala ambao utakuwa umekusanya wahadhiri ambao ni wabobezi wa Biblia na wahadhiri ambao ni wabobezi wa masuala ya Qur'ani na hadithi. Mimi ndugu yenu Sheikh Maulid Hussein Mchaka au Abu Mukhtar nitakuwepo katika debate hiyo katika kipande ambacho hawa wenzetu wanataka kuonyesha kwamba Qur'ani na maana zake. Sasa mimi nitacheza kwenye hicho kipande cha maana na tafsiri, kwa sababu hii lugha ni lugha ya Kiarabu na Qur'ani imeshushwa katika lugha ya Kiarabu. Hakuna kitabu duniani ambacho kakiandika mtu alafu akajigamba mwanzo wa kitabu, dhalika alkitabu la raiba fihi, ni Qur'ani peke yake, kwamba hicho kitabu la raiba fihi. Neno raibu kwenye Kiswahili halipo, shaka neno lipo shaka, lakini raibu kwenye Kiswahili halina maana kamili kwenye Kiswahili, utafute raibu. Yani angesema shaka tungejua kwamba ni shaka, lakini raib, shaka ni kubwa, yani angalau hata kile kujishuku kushukushuku. Yeye mwenyewe kasema hakuna. Vitabu vyote mtu akiandika anasema kwamba mtu akiona makosa anaweza akanikosoa, sio hiki hiki hakina. Allah tabaraka wa taala akasema lau kana min indi ghairi llah lawajadu fi ikhtilafan kathira. Hiki kitabu kingekuwa kinatoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, basi kwenye Qur'ani hii tungekuta tofauti nyingi sana, kwa sababu mwanadamu miaka 23 anahadisia jambo hata sahau, lakini kwa sababu linatoka kwa Mwenyezi Mungu linakwenda kwenye mpango ule ule, mtiririko ule ule, mambo yale yale, kwa sababu si kitabu cha binadamu, ni kitabu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hawa wenzetu tunawaambia jipangeni na muwe mnajua kanuni za lugha ya Kiarabu. Hatutaki kuzungumza kibubusa, maana huwezi kujadili kitabu cha Kiarabu alafu wewe mwenyewe kanuni za lugha ya Kiarabu huzijui, itakuwa unachekesha. Yani unataka kujadili kitu usichokijua. Kama mmepandikizwa tu viji aya na viji hadithi mkadonoa donoa, alafu hivyo ndio mnataka mvibebe kwamba ziwe hoja, basi jipangeni vizuri.
Kwa hiyo nimeitwa kuja katika mdahalo baada ya kufahamishwa kwamba kuna manasara ambao wanatukana Qur'ani. Nilistuka sana, natukana Qur'ani. Wakati inateremka Qur'ani, washairi wa lugha ya Kiarabu walinyamaza, walikuwa hawaongei tena mashairi yao. Walipoulizwa wakasema, ma hadha kalamu bashar, haya sio maneno ya viumbe ya wanadamu, haya sio maneno ya wanadamu. Hadha kalamullah, haya maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Cha ajabu, manasara wa Tanzania ni watu madhaifu mno, hawajui chochote katika lugha ya Kiarabu. Iweje hujui neno, baada ya kwenda kuuliza au kwenda kusoma uanze kukosoa? Mimi ndo nilipostaajabu. Kwa hiyo nitakuja katika mdahalo, na kama mashekhe wanavyoalika waumini wote kuja kumwangalia huyo anayejaribu kutukana Qur'ani ni nani, ambaye yeye mjuzi wa kuwapita wale waliotusomesha na walioandika vitabu, walioishi zama hizo, wakina Sibawaihi, wakina Ibn Malik, wakina Ibn Hisham, wawe hawajui, atokee Mtu ambaye hata kuvaa suruali ya juu yeye anajua jambo la ajabu. Kwa hiyo inshallah tutakuwepo na tutakuja kuwajibu zile hoja zao ambazo kuchwara. Moja ya hoja nilizopewa, wanadai kwamba Qur'ani inasema in hadhani la sahirani, aya iliyopo katika sura Taha. Sasa ukimtazama huyu mtu hajasoma hata thanawi, hajui hata in mukhaffaf inafanya kazi gani inapokuwa muthaqqal au mukhaffaf, hajui. Unaelewana? Kwa hiyo yeye anataka kuropoka ropoka tu. Na haya yote ndugu zangu Waislamu, mpaka wanafikia manasara kuzungumza hapo, kwa sababu wamebaini hawana dini na waumini wao wanasilimu siku hadi siku hadi siku. Mfano, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kukamilisha mila ya Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na Qur'ani ndiyo asli na mama wa vitabu vyote, sababu ukiangalia Taurati, Injili, Zaburi zote sasa hivi ukitaka hukumu yake uende katika Qur'ani. Umeelewana? Wa innahu lafi zuburil awwali, kama inavyosema Qur'ani. Kwa hiyo wakiangalia kwamba zile comment Waislamu wanazozitoa katika mitandao, na wao wanajaribu basi lau tutatoa changamoto kiasi gani. Ukiangalia kwamba Yesu au Isa mwana wa Maryam amekuja hapa ardhini na umma wake ulikuwa Banu Israili, halijui kanisa, haujui msalaba. Tumeelewana? Kwa hiyo huu ndio usahihi. Yesu hakuwa Mkristo, hajui hivyo vitu aslan, na ameondoka, hajui hiyo dini yenyewe aslan. Kanisa limeanza yeye hayupo, msalaba umeanza yeye hayupo. Ndio elementi kubwa ya dini ya Ukristo. Na wahadhiri wetu wanatuambia umeundwa wapi, lakini Uislamu una ushahidi katika kila kitu, una kitabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi Makka na Madina na amejenga msikiti na ameswali na mitume wengine wote wameswali hapo. Kwa ufupi kwamba Qur'ani haina mapungufu, Qur'ani haina hayo mnayodai, Qur'ani haina longolongo ambao hili labda limejificha, hili liko hivi, haina hicho kitu. Kwa hiyo kama madai yako ni kweli, njoo utuonyeshe, tutakujibu. Sisi tuko kwa ajili yako.
Mmewasikia mashehe au ndio mashehe wanavyuoni watakao kuja kujibu hoja. Kwa hiyo mchungaji Simba Ulanga na mwenzio Daniel Mwankemwa na mtakao shiriki kutoka nje ya nchi, kama mtakuwepo, hata mkitoka wapi, Qur'ani ni ile ile, haibadiliki. Kwa mashehe tunao wa kutosha. Nimeambiwa nitaje kidogo namba ya simu ambayo itatumika ya lipa namba siku ya kwa wale watakaotaka kuchangia. Naomba tuwatajie kama alivyoeleza shekhe kwamba dibeti inahitaji gharama kubwa. Hii ni lipa namba ya Vodacom, nafikiri wote mnaifahamu, ni 54 32 58 11. Narudia tena ni 54 32 58 11. Jina linalotoka Sky Modern Production. Sky Modern Production sio jina la mtu, hilo ni jina la kampuni. Haya jamani, kwa yule anayetaka kupiga simu ili kuuliza yuko nje ya nchi, hata kama Kiswahili hajua, anajua Kiarabu au Kizungu, atatumia namba hii. Anaweza akapiga kwa namba hii. Hii ni ya kupiga tu, ni 0784 76 40 60. Nairudia tena, hiyo ni namba ya kupiga Sheikh Muhammad, Sheikh Maulidi, Sheikh Maulidi ni 0784 76 40 60. Hiyo kwa ajili ya kupiga, utampigia Sheikh Maulidi, utamuuliza ikoje, hata kufafanulia kama utakuwa na la kusema. Lakini kama huna la kusema, wewe tuma pesa, chochote ulicho nacho, sio paka mamilioni, chochote ulicho nacho utakachotoa kuanzia sasa, Mwenyezi Mungu atakuongezea. Sijui.